Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli. Rawahu al-Bukhari. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammun, anapenda kufanya mambo kuanza kwa upande wa kulia, ndio inaitwa tayammun. Kuanza mambo yake au kufanya mambo kuanza kwa mkono wa kulia, fi tanaulihi, anapovaa viatu. Tanaul ni kuvaa viatu. Kwa hivyo Mtume anapovaa viatu, akianza kuvaa anavaa kwa mguu wa kulia. Hii ni sunna ya Mtume alayhi wasallam. Wa tarajjulihi, ma maana tarajjulihi? Ay tasrihihi sha'ra, wanapotengeneza nywele zake, anapochana nywele Mtume alayhi salam. Kuchana nywele pia kuna sunna, subhanallah. Hata kuchana nywele pia, ambalo wewe pengine unaona ni jambo la kawaida, lakini kuchana nywele pia pana sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiifuata pata thawabu. Kaif an tabda bimadha? Bijihati al-yamin. Naam, unaanza kwa upande wa kulia. Chana ukianza kwa upande wa kulia, halafu maliza kwa kile sairi ar-ra's. Tamam? Hata kama una style gani. Usiseme mimi nywele zangu nikianza kwa kulia huku zinakwenda hivi. Except sunna an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Fanya bidii uipate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tahuri, na tahara yake. Akitawadha anaanza kwa mkono wa kulia. Akioga anaoga kwanza kwa mkono wa kulia. Anamwaga maji huku kwanza upande wa kulia, kisha anamaliza upande wa kushoto, wasair aljasad. Hakadha kana nabii alayhi wasallam yaghtasil, wa hakadha kana alayhi salatu wasalam yatawadda. Kisha anasema wa fi sha'nihi kulli, na katika kila kitu chake. Kila kitu chake akianza kwa upande wa kulia. Ikiwa amekaa katika majlis, pana watu katika majlis ile, pameletwa chakula au pameletwa kitu, mathalan kinywaji. Sasa kile kinywaji kinaanza kwake alayhi salatu wasalam pale alipokaa yeye, kinafaa sasa kiende kwa wengine. Ilitokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, akamwomba ruhusa yule mtoto mdogo, akamwambia waonaje, nani anaomba ruhusa, yule mtoto au yule mtu mzima? Yule mtoto anaomba ruhusa ili kama unatoa ruhusa nianze na mtu mzima, yule mtu mzima aliyekaa hapo. Nafikiri imeeleweka ikhwan. Sio ruhusa unaomba kwa mtu mzima, la, unamwomba yule mtoto mdogo, waonaje nimwanzie huyu mtu mzima aliyoko hapa, mimbabi tatibi qalbi. Anasema Anas, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatawadda 'inda kulli salah. Sasa ilikuwa ni mara moja au ala wajhi dawam? Ala wajhi dawam. Kayf arafna? Kana baadaha madha? Fi'l mudari' yatawadda. Iko wazi nafikiri ikhwan. Mfano wa tatu wa mwisho, hadithu Aisha inda Ibn Majah, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala yabda'u bisiwak. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiingia wapi? Nyumbani. Hii hadithi Aisha. Kwa hivyo Aisha anazungumzia mambo ya Mtume yote kuhusu nyumbani. Idha dakhala ay baitahu, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akiingia nyumbani kwake, yabda'u bisiwaki, akianza kwa mswaki, jambo la kwanza. Maana Mtume alayhi salam alikuwa saa zote anapenda mdomo wake uwe na harufu nzuri saa zote. Hakuna kitu alikuwa anachukia salawatu rabbi wa salamu alayhi kuliko kusikia au kuambiwa mdomo wake unatoa harufu mbaya. Hakuna kitu anachukia kama hicho. Kwa hivyo saa zote akihakikisha kwa mdomo wake una harufu nzuri. Kwa hivyo hili jambo la Mtume kuingia nyumbani kwanza kwa mswaki ilikuwa kilifanya kwa kuendelea au la? Kwa kuendelea. Ma dalil ala dhalik wa ma alamatu? Kana yabda, kana idha dakhala yabda. Nafikiri kwa hivyo sasa imeeleweka hii. Tayeb. Haya ni masala ya pili tumemaliza. Alhamdulillah.
نور على نور.